Wewe umelala hapa toka jana asubuhi, si ndio? Jana nilikuona asubuhi, sio wewe?
Ndiyo. Nilikuja kwenye ibada ya jana nilikuwepo.
Asubuhi, asubuhi sana
Saa 11.
za asubuhi, alfajiri ya saa 11, alafu ukarudi nyumbani.
Ndiyo. Sijaondoka.
Yes.
Ulikuwa unawaza nini sasa hivi? Toka tu tunamaliza maombi unawaza kuhusu mimi. Ulikuwa unawaza nini? Naongea ukweli.
Nilikuwa nawaza, nasema kwa nini nabii mimi hajaniona?
Kwa nini mimi nabii anitabirii?
Hajanitabiria.
Kwa nini anioni?
Ndiyo.
Kwani nimekuja mbona anitabirii? Yeye ana mawazo kama yule dada huyu aliyeshuhudia. Sema amina.
Amen.
Yes, sir.
Na kila nikienda Mungu ananiambia geuka umwangalie mwanamke huyu.
Amen.
Yaani hata hivi nazungumza mkono, yeye anawaza mbona baba anioni, mbona baba anitabirii.
Oh yes.
Nenda kalale pale madhabahu. Mwambie malaika wa madhabahu, naomba fungua faili yangu baba nione.
Amen.
Amen.
Wakinifungulia tu nitakuona hata kama nimegeuza mgongo.
Yes, sir.
Amen.
Umeona nini?
Nimeona ukishika makaratasi kama faili.
Ehe, kama file. Zilikuwa ngapi?
Ulikuwa ukizihesabu, sijajua zilikuwa ngapi, lakini ulikuwa umezishika.
Nimekabidhiwa faili tatu. Hebu leta haraka.
Sibahatishi, mambo yote ni
Siku umeniona na makaratasi matano, mafaili mikononi mwangu, si ndio eh?
Ndiyo.
Yalikuwa ni meupe kama haya.
Ndiyo.
Hayakuwa na maandishi. Ha?
Nilikuwa na maandishi.
Yalikuwa na maandishi. Ha?
Ndiyo.
Haya, nikuonyeshe maandishi yaliyokuwemo ndani. Alafu utaniambia kama maandishi niliyopewa unayajua.
Ndiyo.
Aye. Oh, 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 oh. Mimi sibahatishi, mambo yote ni mkono wa Mungu. Mimi sibahatishi, mambo yote ni mkono wa Mungu. Nasema sibahatishi, mambo yote ni mkono wa Mungu. Mimi sibahatishi, mambo yote ni mkono wa Mungu. Wala sina mashaka, mambo yote ni mkono wa Mungu. Ishi yanatendeka kwa mkono wa Mungu. Mimi sibahatishi, mambo yote ni mkono wa Mungu. Wala sina kigugumizi, nina imani na mkono wa Mungu. Mimi sibahatishi, mambo yote ni mkono wa Mungu. Moyo hauna mashaka, hauna mashaka, akili imeshaamini, imeshaamini, roho imeshakubali, imeshakubali kwamba sina mashaka, mambo yote ni mkono wa Mungu. Mimi sina tashwishi, mambo yote ni mkono wa Mungu. Hakuna uganga wala uchawi, mambo yote ni mkono.
Hizo ndio faili nilizopewa na baba ameniambia nikusaidie nikutoe kwenye vazi la mauti.
Ndiyo.
Amen.
Na mara nyingi unaota watu waliokufa.
Ndiyo.
Sawa eh?
Ndiyo.
Na wakati Mungu amenichukua katika ulimwengu wa kiroho akanisafirisha mpaka kanda ya ziwa.
Ndiyo.
Na mara ghafla nikajiona nipo maeneo ni kama nimevuka maji, sijajua ni Geita au ni Sengerema. Ni Sengerema.
Sengerema.
Ha? Ndipo sahihi, si ndio eh?
Ndiyo, ndiyo. Kabisa, kabisa.
Amen.
Alafu nikaona nimeingia kwenye kijiji tena nimeiandika hapa. Kijiji hii na nimeandika nini?
Nyatukala.
Ni nini hiyo?
Ni sehemu nakuwa naishi Sengerema, ni kama mtaa.
Okay, umenielewa sasa. Sema amina kubwa injilia.
Amen.
Yes, sniper.
Hivi naweza nikaendelea kutabiri?
Tabiri nabii.
Prophesy.
Ah?
Tabiri nabii.
Na nikasikia sauti na naambia mkomboe Margaret, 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 Margaret ni nani?
Ni mimi.
Ni wewe.
Yes.
Nina ukombozi wako katika jina la Yesu.
Yes, sniper.
Amen.
Sasa naweza nikaishia hapo. Niendelee kidogo.
Endelea nabii.
Yes, sir.
Maana Margaret ninayomwambia nimkomboe, namuona mikono imekatwa lakini ana miguu. Namuuliza Mungu kwa nini anatembea na mikono butu na ana miguu?
Akaniambia mwenza wake wamemkata na amekimbia. Na nilipoangalia vizuri nikamwona mwanamume anakimbia kutoka kwako.
Ndio.
Anakimbia mbio.
Ndio, ameondoka.
Ameondoka.
Achia watoto.
Yes.
Watu hawataki hata kunielewa.
Prophesy.
Mume wako ameondoka.
Ndio.
Nimepewa jina linaanzia na J.
Jackson.
Kuna watu wanaroga.
Tabiri nabii.
Wewe ni roho.
Amekuacha na watoto.
Ndio.
Moja, mbili, tatu. Mtoto mmoja wa kiume, wawili wa kike.
Yes.
Na mtoto wa kiume nilivyoonyeshwa jina likakujwa, sikuliona tena. Lakini nikaona jina. Yule mwanamke mnene pale, unaitwa nani? Peleka mic. Yule. Unaitwa nani?
Abigaili.
Abigail. Una mtoto anaitwa Abigail?
Ndio, ndio.
Ah?
Ndio.
Yeah!
Yes, sniper.
Kuna watu unajua wananiroga.
Tabiri nabii.
Wewe ni roho.
Hivi naweza nikaendelea kidogo.
Yes, sniper.
Endelea kutabiri.
Na mtoto wa pili anaitwa, huyu wa tatu anaitwa Clara.
Yes.
Lakini wa kwanza simuoni.
Anaitwa Baraka.
Na kuna mtu mmoja amenizuia. Anaitwa nani?
Sniper.
Baraka.
Nimeona jina ilikuja tu na nikaondolewa haraka. Sasa baba akaniambia nimtoe huyu mwanamke kwenye makaburi ya hicho kijiji ilichokiandika.
Yes.
Si kijiji gani?
Nyatukala.
Natukala. Toe huko. Na haya ndio mume kakimbia, anaitwa jina linaanzia na hiyo.
Jackson.
Alafu hii ni tarehe gani hiyo nilionyeshwa?
Mwaka wangu wa kuzaliwa.
Ni tarehe ngapi?
Tarehe 4 mwezi wa 10.
Mwaka gani?
94.
Ndio umezaliwa.
Yes.
Ah, kuna mtu mmoja ananiroga.
Nabii wa Mungu anasema ni tarehe yake ya kuzaliwa, tarehe 4 mwezi wa 10 1994.
Yes, sniper. Wewe ni roho. Yes.
Hivi kuna mtu mmoja ananizuia hapa.
Fire!
Kuna mtu mmoja ananizuia hapa.
Fire!
Sasa baba ameniambia mizimu imekuweka makaburini, roho ya mauti na vazi la kuzimu.
Yes.
Ninapokuwekea mkono unatokea, na Jackson namwona anatokea narudi.
Yes.
Amen.
Nasema Jackson anatokea narudi.
Amen.
Nasema Jackson anatokea narudi.
Amen.
Nasema Jackson anatokea narudi.
Amen.
Aliyeshangilia vitu vyako virudi katika jina la Yesu.
Amen.
Umefika sehemu umekata tamaa.
Yes.
Na saa zingine unatamani unywe sumu ufe.
Kabisa.
Hata wiki iliyopita ulikuwa unataka unywe sumu.
Hata nilipotaka kutoka hapa kwa sababu hujaniona.
Ha?
Anasema hata alipokuwa anataka kutoka hapa kwa sababu tu hujamuona.
Aha. Alikuwa anajiandaa kwenda kunywa sumu.
Yes.
Yes, sniper.
Maana anaona ni heri afe kuliko aibu anayopitia. Lakini baba ameniambia ni heri uishi kuliko utukufu mkubwa unaokuja mbele yako.
Yes,
Amen.
Watu wananiroga, shida ananiroga na gari yake.
sir.
Fire.
Man of God, wewe ni roho. Ubungo kumewaka.
Roho yoyote ya mauti kwako inaifuta katika jina la Yesu.
Yes.
Amen.
Amen.
Nasema nafuta hiyo roho ya mauti juu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mama, sema nyuma yangu, sitakufa bali nitaishi.
Sitakufa bali nitaishi.
Niangalie. Niangalie.
Sitakufa bali nitaishi.
Niangalie, niangalie. You are a precious person. Wewe ni mtu wa maana.
Amen.
Amen.
Wewe ni mtu wa maana katika hii dunia.
Amen.
Amen.
Usitamani kujiua.
Amen.
Amen.
Mashutumu mengi yamerushwa juu yako.
Amen.
Sana.
Baba ananiambia yalikuwa ni mawe ya kujengea daraja la wewe kuvukia.
Amen.
Ila umeangalia mashutumu, hujaangalia mawe uliorushiwa. Mawe haya ni ya thamani sana, usijibizane na mtu. Si umeelewa vizuri?
Ndio.
Huu ni mwezi wa ngapi?
Wa kwanza.
Mwezi wa kwanza.
Yes.
Tarehe 15 mwezi wa 3 Samson atakuwa amerudi.
Amen.
Tarehe 15 mwezi wa 3 Samson atakuwa amerudi.
Yes, sir. Amen.
Huyu mama anatambika.
Fire.
Fire.
Mama, nakukomboa katika jina la Yesu.
Be. Amina.
Nasafiri na wewe mpaka kwenye kijiji nilichokutaja. Na kwa mafaili hayo uliobeba mikononi, Mungu amefungua faili yako moja baada ya nyingine. Kama haya maji yalivyo, maisha yako yamekuwa hivyo. Na natangaza uhai wake kurudishwa na roho ya mauti imeondoka.
Amen.
Amen.
Nasema roho ya kuota watu waliokufa haitakuwepo tena.
Amen.
Na vazi la mauti alilovishwa na roho ya mizimu nimeondoa.
Amen.
Kuanzia leo umekuwa salama na umekuwa mzima katika jina la Yesu.
Amen.
Neema na kibali imekuwepo juu yako na mbingu imekubariki.
Amen.
Nina vitu vingi Mungu bado anaendelea kunifungulia, lakini ngoja niishie hapa.
Amen.
Peleka mafaili yako madhabahuni. Hamna.